Timu ya Yanga leo imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Mnyanjani ambacho ni kituo cha ufundi cha TFF kwa ajili ya dabi ya Kariakoo ambapo ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao utachezwa siku ya Agosti 13 kwenye uwanja wa Mkwakwani saa 1 jioni. Mazoezi ya mwisho ya Yanga yamefanyika, lakini inaonekana kuna dalili zote Skudu Makudubela hatakuwa sehemu ya mchezo wa kesho kwa sababu hata alivyovaa amevaa raba za kukimbilia. Inaonekana majeraha aliyopata katika mchezo wa kwanza hawezi kumruhusu kucheza mchezo huo, japo bado Yanga hajatoa taarifa rasmi. Lakini kitu kingine ambacho kimefanyika kwenye mazoezi haya ni kocha mkuu wa Yanga Gamondi akionekana kuzungumza kwa muda mrefu zaidi na beki wake Nickson Kibabage. Inaonekana kama kuna maelezo ya ziada alikuwa anampatia. Unajua Kibabage toka amekuja Yanga hajacheza mechi yote ya mashindano na mechi iliyopita hakucheza. So unaweza kusema kama alikuwa kama wana kikao fulani hivyo wanazungumza kwa dakika zaidi ya 10 walikuwa wamezungumza wakati wachezaji wengine wakiwa wanajiandaa kufanya mazoezi, lakini wenyewe walikuwa wamekaa pembeni wanazungumza. Bado haijulikana wanazungumza nini, lakini tunatafuta Kibabage tuzungumze kwamba ni kitu gani ambacho kwa anaongea na mwalimu wake Gamondi.
Nani? Wanasemaje, wanataka nini? Yule Ndimbo anataka nini?
Au nataka ushahidi na Ndimbo alikuwepo miezi 6 atukaiage kuchukua waraka wako kuuweka kwenye mtandao. Waambie wale kufikia mambo ya mechi za Yanga, waandishi wa habari sisi hapana.
Jamani, bado dakika 3 eh?
Wache wenyewe.
Bado dakika 3.
Hapo umemwona yule mtu nyeusi na kuna kidada kimoja kina virastarasta. Yule ikiwa chochote cha klabu ya Yanga yule mwandishi asiingie. Kuna dada mmoja anavaa kiguo cha maua maua. Yaani kwenye seti yote ya Yanga ujue, isiwe kwenye party, isiwe kwenye sherehe, isiwe kwenye mkutano wa Yanga, isiwe na nini, ataenda kwenye mkutano wake mjomba wake Ndimbo. Tutakuonya.
Kina vilasta rasta feki vitabu chafu. Hata nilifika hotelini yuko wapi? Acha nacho kile kinapo mambo na na ovyo. Hiki hapa na wewe mwenye vilasta na yule nani shughuli yote Yanga uje nikimwona kaingia ndani tena gombana nyinyi. Wakachukua kwa Ndimbo taarifa. Na Ndimbo si ndio jomba zako na walea watoto. Wewe senior. Haya mtoto kama vile mimi dogo wangapi wakapo wake angalia kinapotembea kwanza. Mbele kama anarudi nyuma hapo anaita zalau zalau. Hata mtukanaji security wangu mimi namuona. Mwangalia hata anapotembea tena anagonga injini ya gari. Wewe vipi bwana? Sitaki kuwaona kwenye sanction yote ya Yanga. Nakwambia wewe Ndimbo, hapo mnifungia tena miezi 6. Yule kwenye shughuli Yanga umwambie kabisa nisimuone, isiwe kwenye party, isiwe mkutano wa Yanga. Gamondi. Hapo na wewe Ndimbo mbele. Shughuli zozote Yanga nyekundu sitaki. Wewe Ndimbo bwana unisikii. Kawaambia tena kule. Mimi mpira sio maisha yangu, mimi mkulima kwa Morogoro na shamba na nini.
Oya, hiyo footage hii hapo, check.
Mimi waandishi wa habari wako wapi?
Check. Ha? Ah, mwanangu.